Muhando, unaangalia Wise Vision TV.
Karibu mpendwa kwenye Wise Vision TV. Leo tuko na kipindi chetu kinazidi kuendelea cha maswali. Tunauliza wachungaji mbalimbali maswali ambayo watu huwa wanajiuliza kuhusu neno la Mungu, kuhusu Biblia. Yaani ningeomba mtumishi wa Mungu mjitambulishe kwa watu ambao wanatazama kwa sasa.
Ndiyo, kwa majina naitwa Antoine Nkongolo Sanga, wengi wananijua kama Anthony. Nakaa hapa Finland, Klaukkala, mu region ya Helsinki. Pamoja na hiyo, tunashukuru kwanza bale benye kututumainia na benye kuwa na confiance ya kusema tunaweza kujibu kufatana na maneno ya Mungu. Mungu awabariki. Shalom. Pamoja na hiyo tutaomba. Merci Seigneur kwa hii neema unatupatia wakati huyu Baba, tupate kusoma maandiko na kuweza kujikaza kufungua kinywa chetu kama vile kuonyesha makubwa na maajabu yako. Utusaidie, usaidie na msikilizaji mwenye atakwenda kupatana na hii audio, Baba apate kusikia, apate kuelewa na kukomprendre kufuatana na hii ulizo yenye tutaweza kupata, na we Mungu utaweza kujibu kupitia kwa maandiko yako, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amina. Yani mtazamaji wa Wise Vision TV, swali letu la kwanza ni kama kusudio la Mungu ilikuwa kuumba wanadamu wasiteseke, kwa nini anaachilia shetani atese wanadamu na yeye ni mwenye nguvu na muweza yote? Hiyo ni swali ambayo tumeipata na mliza mtumishi wa Mungu kupitia maandiko matakatifu tupate majibu.
Asante sana kwa hiyo ulizo. Mungu akiumba mwanadamu, Mungu ni mapendo. Kama ni mapendo, alimuumba na pendo yote. Iko sa vile she bantu, wakati tunazala batoto yetu tunakaka na upendo wa bubaba, na Yesu analeta mfano, anasema mweye batu vile hata muko babaya, muko bafanya zambi, mtoto yako akikuomba mkate, esi utampatia jiwe? Jibu ni hapana. Mtoto yako akikuomba samaki, esi utampatia nyoka? Jibu ni hapana. Ndio sasa anaendelea anasema, sasa mwe muko batu babaya, muko batu wenye kuwa na zambi, mnapenda batoto yenu. Pa kusema mi Mungu, chote kenye mtaomba kwangu mi Mungu sitamifanyia hakyo. Pa ile swali alianza kubaambia juu ya Roho Mtakatifu. Ndio kenye alianza kusemea vile. Donc tukimuomba Mungu Roho Mtakatifu, hatutasimama tu tumuombe, kuko manorme ya kufuata. Alors Mungu akuumba Mungu mutu na nia ya huyu mutu ateseke. Hapana. Mutu bali muumba na nia ya kusema akisha juu Mungu yeye anajua mwisho mbele ya mwanzo. Vile anajua mwisho mbele ya mwanzo, Mungu akampatia mtu kuchagua. Unaona? Mtu anapata kuchagua. Na pamoja na hiyo na wazia tutaenda kusoma kui andiko. Sikumbuki tena kama ni hapa Kumbukumbu la Torati. Sijui tena kama ni hapa au sio hapa. Kumbukumbu ya Torati. Ndio hii Kumbukumbu ya Torati. Okay, kifupi si kukamata tena vizuri. Kifupi ni kusema kama Mungu alipenda mtu akisha kukosa katika mashamba ya Edeni kunjia ya Adam, alipenda mtu afanye uchaguzi. Mungu anaweka vitu viwili mbele yake. Anamwekea neno la Mungu, mtu akichagua ataishi kwa milele. Na huyu mwenyewe ataikataa, yeye hataishi kwa milele. Donc mtu anapaswa kuchagua kufanya vizuri au kufanya vibaya. Kizuri kabisa kenye Mungu anampendea mwanadamu Hivi apate kuzaliwa naye, kwa sababu tunazaliwa kwanza na bazazi. Mungu sasa anapenda tuzaliwe mara ya pili, yani tuzaliwe katika roho na katika maji kimungu, tukuwe ba participant, tukuwe batoto yake. Sasa hii mateso, Mungu akuumba mateso. Mateso ilikuya pamoja na kuasi kwa mwanadamu, na ile mateso tunaigawa mubitu biwili. Kuko na ile tunaita épreuve. Nilifuata mu Google na mutafuta mu nani, banasema mtihani.
Ndiyo.
Mu français tunaita épreuve. Yani ikusa vile mtoto anaenda ku masomo, épreuve, banamuteste. Eske benye mwalimu alimfundisha alibikamata? Eske wako Mkristu, Mungu anapenda kuangalia eske utasimama imara. Jua anaisha kukupakiza vitu vya mingi, unafunda vya mingi, unajua kutembea na Mungu. Unaona? Na kuna hii kuko mateso mengine inaitwa ya tentation, majaribu. Kuko mtihani na kuko majaribu. Mumutihani tunaona mfano maisha ya mzee Yobu. Ukienda kusoma mkitabu cha mzee Yobu, na mipatia mwende msome kwanza sura yake ya kwanza, ukianza mstari wa 6 mpaka 22, utaona sema Yobu alipita mumtihani. Me Biblia inasema Yobu alikuwa anamtii Mungu, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anafanya kila kitu kwa kumpendeza Mungu. Alikuwa na batoto. Batoto juu ya maisha balikuwa nayo mzuri, baba yao alikuwa mwenyewe mtajiri. Alors karibu kila siku maisha yao ilikuwa ni maisha ya feti. Alors mwile maisha ya feti Yobu alikuwa anafanya, kisha vile batoto wakitoka kufeti, yeye anamuomba Mungu na kumtolea zabihu, kusema saa ingine batoto kwenye balifanya feti, saa ingine balienda kuvunja maneno ya Mungu. Ndio ilikuwa maisha ya Yobu. Lakini siku moja ba malaika wakaenda mbele ya Mungu. Ndio ile andiko naleta ya Yobu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Kisha shetani naye akaenda pale pale. Akamwambia sasa, wewe Mungu, juu unampenda huyu bwana huyu Yobu, haina bure, kama haina wewe mwenyewe kumfunika hata angeonekana sawa watu wote. Mungu mwenye kuyua Yobu, Mungu mwenye kuyua Bukristo bwako na bwangu, hawezi kuleta mtihani wa kupita imani yako. Ndio vile Paulo anatuambia, hawezi kuleta mtihani kupita imani yako. Basi batoto bote bakakufa. Mavoiture yake zamani hakukuwa mavoiture, kulikuwa mangamia ndio ilikuwa mavoiture. Mangombe yake yote bikaisha moto, kulunguza radi, manyumba byote, kumwisho na ye mwenyewe bipote bikamtoka pa maungu. Mama wa wale batoto bote disi balikufa. Akamwambia Yobu juu ya ile mtihani sasa, umchambule tu Mungu bishia na wewe ukufe, basi utakuwa na maisha gani unakuwa nayo hivi? Na vipote vinakuota pa mwili. Batu balikuwa wanatuheshimia mimi, sasa mwili hali unakuwa amo. Yobu akamjibu, weye uko unasema sasa mwanamke mpumbavu. Biblia inasema muile maandiko kumstari wa 12 anasema muile maneno yote Yobu hakutenda mozambi. Alibakia mwenyewe kutii maneno ya Mungu na ba mukanisa yake. Na waza musura ya 8 Baelifazi na bengine balimwendea asema, we bwana Yobu, si hatuyaonaka mtu mwenye kumpenda Mungu wapi bikufikia sasa hivi. Ndio vile shebatu tunaikalaka. Hatuya uko na yenye ulifanyaka sasa nini ulitenda zambi mubuficho. Sura ya 8 mstari wa 8. Akamwambia hapana, mimi sikutenda zambi. Ningejua kwa Mungu, ningejua adresi ya kwenda kumkonkola Mungu, ningeenda kumkonkola na kumwambia aniambie pourquoi hiki kitu. Kwa sababu mimi mwenyewe na dhamiri yangu si yamtendea makosa, hapana. Tunajua mwisho wa Yobu. Kumwisho wa Yobu, Yobu alipata ile mambo yake yote alipoteza mara mbili. Sofe batoto njo balimrudishia bale bale 10. Me mali yake yote Mungu aliirudisha mara mbili. Juu ya nini? Mungu alikuwa mwenye kumjua imani ya Yobu, na vile alikuwa mwenyewe hakuwa wa kutenka, hapana, hakutenda zambi.
Na ndio kwa maana Yakobo anatuandikia, anasema hivi, tukienda kusoma mkitabu cha Yakobo sura yake ya 5, ndio sura ya mwisho ya Yakobo, mstari wa 10 na 11 tunasoma: ndugu, mkitaka kuona mfano wa subira
Mm.
na uvumilivu katika mateso, fikirini juu ya manabii ambao walionena kwa jina la Bwana. Tunawaita hao wenye heri kwa sababu walivumilia. Mmesikia habari za uvumilivu wa Yobu na mnajua jinsi Bwana alivyomtendea mwishoni, maana Bwana amejaa huruma na rehema.
Mhm.
Unaona, bana tuleta mfano wa Yobu. Yobu ni mtu alitii. Yobu ni mtu alibakia mwenye kusimama mu maneno ya Mungu imara. Ndio kwa maana Yakobo anatuandikia asema, kama kuku kupersevere, kama kuku kuvumilia, ni pamoja na Mungu, ni pamoja na maneno ya Mungu. Kwa bure utaanguka. Mubitu vilimfikia Yobu ni bitu hivi vitu unaongea papa.
Ndiyo.
Haina bitu asema vinanifikia mimi Nkongolo. Eske ile imani kwa na Yobu njoo yangu? Jibu ni hapana.
Ndiyo.
Alors, bana tuletea ule mfano. Sasa ile ndio tunaita kama ni mtihani ulipata mzee Yobu. Sasa kwa majaribu, Yakobo ule ule msura yake ya kwanza, Yakobo ule ule msura yake ya kwanza, Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 12 tutaenda mpaka wa 15, anasema hivi: heri mtu anayebaki mwaminifu katika majaribu.
Mhm.
Kwani akisha stahimili atapewa tuzo la uhai ambalo Mungu aliwaahidi wale wanaompenda.
Mhm.
Donc il faut kuperseverer, il faut kudumu kuwa mwaminifu katika majaribu. Kama mtu akijaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Mhm.
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye hamjaribu mtu yeyote.
Mhm.
Shunona wakati wa Yobu kwa mfano, hata vile ilikuwa ni mtihani, ni shetani alienda kulomba ruhusa.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini mtu hujaribiwa anapovutwa na kunaswa na tamaa zake mbaya.
Mhm.
Majaribu ingine inatuendeaka ni sisi benyewe na tamaa yetu.
Mhm.
Napenda kupata kamera sai yako. Njoo kuya kukufungula munyumba wewe hauna hapo, mimi nabeba kamera naenda nayo.
Mm.
Sinavutiwa kwa sababu niko na tamaa.
Ndiyo.
Sasa pale ni Mungu ananijaribu? Hapana, ni mimi mwenyewe. Ndio maana mimi shikalake d'accord. Mtu kama anaiba kitu kia mtu msono no, unihurumie ni shetani ali. Pale na shetani mwenyewe uko mpakala tu matope.
Mm.
Mungu alitupatia kuchagua. Hiki ni kitu sio kiangu, ni kia huyu mwingine. Eske mimi takibeba?
Mm.
Jibu ni hapana.
Mm.
Huyu ni bibi wa mtu mwingine. Eske mimi nitamfuata? Biblia inasema ni hapana. Mstari 15. Tamaa ikiva huzaa dhambi, nayo dhambi ikikomaa huzaa kifo.
Mhm.
Unaona? Njo majaribu. Majaribu ni sisi benyewe tunavutiwa nayo. Napenda nipate tu gari.
Mm.
Napenda tu na mimi nianze kukamatisha baba foto na pa Facebook bayua sema na mimi nipata gari. Unaona?
Mm.
Kile kitu kinakuwa kibaya. Unakuwa nani eske kuna makuta?
Mm.
Inakuwa kitu kibaya. Hata tukisoma Petro wa kwanza naye anatuambia, Petro wa kwanza sura ya 4 anatuambia hivi. Tunaanza kumstari wa 10 na tukunasema juu ya mateso.
Ndiyo.
Kumstari wa 15 mpaka wa 19 inasema hivi: asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu ambaye anapaswa kuteseka kwa sababu Ni muuaji, mwizi, mhalifu au muovu. Usiteseke juu ya vile vitu, juu uliiba, juu uliuana. Mhalifu sijui maana yake kama ni nini, au muovu. Muovu ni mtenda dhambi. Lakini kama mtu akiteseka kwa sababu ni Mkristo, kwa mateso ya Mkristo, ile iko na maneno ya Mungu iko sawa. Ile iko sawa. Kwa mfano mimi naanza kuteseka vile tulisema kazi ya bare yoi, lakini mimi nakatala.
Ndio.
Ile ni mateso ya Mkristo. Ile ni mateso ya Mkristo. Basi usione aibu, yani usione haya kama huko Mkristo unateseka, bali umtukuze Mungu kwa sababu mtu huyo anaitwa kwa jina la Kristo. Wakati wa hukumu umefika, na hukumu hiyo inaanza na watu wake Mungu wenyewe. Inaanza na shebe yenyewe kujiita tuko ba Kristo. Hukumu yake ilisha kuanza. Ikiwa hukumu hiyo inaanza kwetu sisi, basi mwisho wale utakuwa namna gani kwa wale wasioamini habari njema ya Mungu? Maana yasemavyo maandiko matakatifu, ni vigumu kwa watu waadilifu waaminifu kuokolewa. Itakuwaje kama bantu benye kuamini maneno ya Mungu iko nguvu kwa bokolewa, banafanya nguvu kwa kuokolewa? Itakuwaje kwa wasiomcha Mungu, benye bampendi Mungu na wenye dhambi? Kwa hiyo wale wanaoteseka kufuatana na matakwa ya Mungu wanapaswa kwa matendo yao mema kujiweka chini ya muumba wao ambaye ni wa kuaminika kabisa. Donc mtu asiteseke juu aliingia maneno ya batu, asiteseke kwa sababu aliiba, asiteseke kwa sababu alishuhudia batu bongo. Uteseke kwa sababu ya maneno ya Mungu. Leo yuko batu benye kwa kukubulaya. Anaona sema nono, antafanyaje? Sipate sangine mapapie. Njoo kwenda kukamatana na mama yabo mwa mzungu, anakuwa bibi. Njoo apate mapapie. Kile kitu njoo kile balituambia sema ni tentation. Ni ile ni we mwenyewe unajiingiza mu majaribu. Wakati unajiingiza mu majaribu itazaa kifo.
Ndio.
Donc Mungu hawezi kuleta mtu mu mateso. Kuko mateso ya maneno ya Mungu, lakini mateso ni katika maisha ya kila Mkristo. Ni mateso gani? Ni mateso ile tunasoma mu kitabu cha Marko. Yo, Marko sura 10. Marko sura 10 tunasoma 28 hata 30. Inasema hivi: Petro akamwambia, na sisi je, tumeacha yote tukakufuata? Yesu akasema, kweli nawaambieni, kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au dada au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema, atapokea mara 100 zaidi wakati huu wa sasa: nyumba, ndugu, dada, mama, watoto na mashamba pamoja na mateso. Unasikia Yesu vile anasema, pamoja na mateso, na katika wakati ujao atapokea uhai wa milele. Donc kuko mateso yenye kusindikiza maneno ya Mungu. Batu batakuona ukingali kijana, lakini maisha ya mupeshi mupeshi kwako ni kujiunga saa ingine kwenda kuiba, ni kujiunga saa ingine bana baitaka ba frappeur. Mnakuwa tu na kiwanda kenu, Mungu nafanya mafobie ya manani ya mahero. Pale sasa sinakuwa kitu kibaya.
Ndio.
Lakini mateso ya neno ya Mungu, mateso ya maneno ya Mungu iko hako. Kwa mfano mimi sitalewa. Hata bananiita kusherehe, sitalewa.
Mimi sitalewa kwa sababu niko Mkristo. Hata mnaniita kufeti, takuya kufeti, tamihonore, lakini kulewa hapana, mimi sitalewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona ile mateso yenye kushindikiza Mkristo njoo ile. Pamoja na hilo tutasoma andiko ya mwisho. Sijui kama kutakuwa maulizo. Tutaenda kusoma mu Petro wa pili sura yake ya kwanza, tunaanza mstari wa 5. Tunazungumzia juu ya ile mateso yenye Mungu anaachilia. Sasa Mkristo yeye haone kama Mungu anaachilia. Juu mateso ingine tunaonyesha kwa namna mbili. Kuko maneno yenye kuwa kuepreuve au mtihani Mungu anaruhusu. Haina Mungu atakao kukupima, hapana. Shetani ndio mwenye kuwa na ile maneno, ndio mwenye anakalaka mustaki batu saa yote. Vile alienda kumustaki Yobu na iko naendelea kufanya kazi yake vile. Sasa wakati anaenda, Mungu anaruhusu. Ndio ile tunaita volonté permissive. Mungu anaruhusu. Unaona? Hata wakati mtu anaenda kuiba, utasikia anasema no, Mungu nisaidie. Mungu anakuruhusu tu, me siku ni moya. Ndio maana wanasemaka utaiba siku 40, 41. Mungu donga alikuachilia ni wei. Mungu ana dictateur. Hata kwa kukuamia na kukamata pa mkono, para kwenda kukuiba. Yeye alishakuandika maneno yake.
Ndiyo.
Sasa wakati unaendelea inakuwa ni tentation yako wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe unavutiwa na kile kitu unapenda kwenda kubeba. Alors kama unaangalia sema mimi nitaendelea na maneno ya Mungu, njoo Petro anatuambia hivi. Anasema kwa sababu hiyo fanyeni bidii. Donc Mkristo ni mtu wa kufanya bidii, wa kufanya nguvu. Ni wewe wa kufanya nguvu, ni mimi wa kufanya nguvu, kuongeza imani. Juu niko na imani ya maneno ya Mungu. Kumbe kwa ile imani niongeze yako fadhila. Fadhila ni kusema vile nisema ni nguvu, ni nguvu moja, sio nguvu ya kupigana makofi, ni nguvu yenyewe tunaita mu français vertu. Ni nguvu yenyewe inaonyesha tu sasa huyu mtu iko namna yake ya kipekee. Tulileta mfano wa fleur. Fleur iko na nguvu yake. Nguvu yake ni harufu tu. Wakati unapita mafleur inafanyika, inaanza kuota, utashika na harufu moja ya nature ya bien. Ni nguvu Mungu alileta ndani ya fleur, ndani ya maua. Na ile nguvu inavutia kwa mfano bandeke. Kuko bandeke banakulia ile mai inakalaka mu mafleur. Kuko banyuki banakuya kubeba ile mapollen bunga inakalaka mu mafleur, banaenda kufanya nayo asali, na asali inatusaidia. Unaona ile nguvu yenye kuwa mule. Ile ni mfano naleta wa kuonyesha ile banaita vertu au fadhila mkiswahili cha Kukenya. Fadhila yenu kwa elimu, connaissance ni ya lazima. Mkristo anapaswa kuwa na connaissance. Hiki ni kifanya, eske sitajivutia mimi mwenyewe kujibeba kwangu kwa sababu ya tamaa yangu mwenyewe, niseme kama Mungu ndio anaruhusu? Hapana. Donc ukikuwa na connaissance ya maneno ya Mungu utajua kia kufanya na kia sipo kufanya. Kisha elimu yenu kwa kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi, kiasi ni sasa vile naweza kusema self control.
Mhm.
Au perseverance, kudumu njo kiasi.
Mhm. Mhm.
Kudumu mu maneno ya Mungu, hapana kudumu mubwizi, hapana kudumu mubongo, hapana kudumu mu vitu vibaya, ni kudumu mu maneno ya Mungu, persevere.
Mhm.
Kusema hivi Mungu alisema mimi nakamata kui maneno yake na Mungu atanipatia uzima wa milele. Kuwa na kiasi njo perseverance ile tunasema. Kwa uvumilivu unaongeza hapo tena kumvumilia Mungu. Mungu alilaka.
Mhm.
Sasa utaenda kwa makanisa yetu, utasikia mtu na kazi afanyake, no, mimi sitakuwa mkia, mimi nitakuwa paka kichwa. Utakuwa kichwa kunini?
Mhm.
Masomo haukwenda, kazi haufanyake, utakuwa paka kichwa huko, unakuwa paka mkanisa mu maombi.
Mhm.
Na Mungu anasema mwenyewe hapendi kutumika na kula ache kula.
Mhm.
Kumwisho utashirikia bantu mkanisa. Oh, mimi abanikumbukaka bayo asema mimi niko natumikia Mungu. Bantu bachi kuza yabo makoti basaidie bo bakusaidie wewe kwa sababu unashindaga mkanisa. Hapana, hatukukutuma. Ule Mungu mwenyewe alikwambia wewe uanze kushinda mkanisa au uanze kwenda kumilima mkuomba, atakusaidia, atakupatia.
Mhm.
Kisha uvumilivu wenu Kwa uchaji ndio sijui kama kumupenda. Uchaji ni kuchaa Mungu, l'amour, uchaji wa Mungu. Kisha uchaji wa wenu kwa urafiki wa ndugu, c'est-à-dire l'amour fraternel. Il faut kuwa na amour fraternel, mapendo ya ndugu, kushirikiana na bandugu, na urafiki wenu na wa kindugu kwa mapendo. Ile sasa mapendo ni mapendo yenye kuwa ya Roho Mtakatifu. Hivi vitu vyote saba vikakuwa navyo, imani, vertu, connaissance na binye tunataya hapa, nashindwa namna kubitaya mkiswahili. Alors kumwisho Mungu anabikurone, kwa sababu mtu anadumu maneno ya Mungu, analeta Roho Mtakatifu. Njo hii mapendo yenye banaita mu français tena banasema l'amour, oui, mais kuko terme moya Paulo anasemaka mu kitabu kia Wakorinto wa kwanza chapitre 13. Unaona? Alors kile kitu sasa wakati kinakuya, Mungu anakukubali, unakuwa mtu mkamilifu. Hautakuwa mkamilifu unajitapa kubatu, mbele ya Mungu wako na ile imani uko nayo ndani yako. Mungu mwenyewe anayua, asema huyu anakuwa saa Yobu wangu huyu. Hata kitu kikikuya we mwenyewe juu connaissance uko nayo, unaangalia sema mwe kitu mko mu. Siku moja nilikuwa ku tukingariki na anza tu ndoa yetu na mama yenu, tuko na dada yenu ani ule eko ku Malawi. Alors tukaenda Nyemba. Nyemba kulikuwa frere wetu moja hivi, alikuwa chef de gare pa Nyemba. Akatupokea mzuri, tukaanza kukusanyika. Ti siku nyingine akaniambia sasa, no pastor, ngambo hapa juu rai inapita ya kwenda njia ya Kabalo. Sasa kuko barabara inatoka ingambo ya Kalemi inaenda ngambo ya pili ya kwenda Kabeya Mai kule. Kuko mwingine mwa Kioko banaita. Pakulikuwa batu alo akaniombea kukamio ya Baarabu nini, nikahubiri kule. Kufika kule papa ni vitu nilionaka na macho. Kama balipata habari bale ba mama, kama ni Jemi shiju, kama ni bale ba chauffeur bale bambiaka shiju. Kukuta ba mama ni mkini kweli ilikuwa na pesa mingi sana. Kukuta ba mama bakujikalia baba ndumba. Mimi naanza kwenda hivi, moyo anazunguluka kama baliwaka sema mimi njoo mimi nakuwa juu ya mahubiri ya maneno ya Mungu. Anazunguluka kule, mama anatosha nguo niko namuona. Mimi nikashituka, Mungu wangu we, mambo gani? Alikuwa ni ba mama tu bakujikalia. Nikarudia na nikasema hapa, nikamrudilia chauffeur. Nikasema hapa sitahubiri hata mtu mmoja kwa sababu yenyewe naona huku, mimi naona huyu ni mteko wa shetani. Na nikarudilia pale, wala sikuitaka tena mtu, nikashika paka na boka. Donc ni ile namna, ni connaissance, kujua kupambanua vitu. Mkristo ana mtu wa kujibebelelea tu. Twende tufanye na wewe unaenda kufanya bila kuangalia kenye matukio itakuwa gani kule kumbele. Haina mateso ingine ni shebe yenyewe tunajiburuliaka, njo ile tunaita majaribu. Na kuko mtihani yenye Mungu anaruhusu kuangalia eske tutasimama imara. Iko sawa vile mama eko na anaanza kufundisha mtoto wake kutembea. Mama iko na ile matumaini sema mtoto wangu atatembea. Hata anaanguka, anamlamusha, papa, kama ni papa, kama ni mama, kumbe unaanza kwenda bien. Anamtapatapa, anamtapatapa. Kesho yake tena anamupima tena. Njoo ile. Asante, tunashukuru kwa benye kutufuata na Mungu awabariki. Sijui kama kuko ingine sous question.
Yani mu conclusion tunaweza kusema kama kuko ma épreuve na ma tentation.
Ndio.
Yani majaribu na mitihani.
Ndio.
Yani tunaweza kusema kama Mungu aruhusu matatizo kutokea kwa wanadamu, mateso.
Mungu aruhusu, na akiruhusu kama inakufikia haiwezi kupita imani yako, utaishinda.
Okay.
Na maneno ya Mungu. Ndio maana wanatuambia vya kuweka kuimani ni vile vitatufanya tupate kushinda. Asante sana.
Mtazamaji wa Wise Vision TV, yani tunafika mwisho wa kipindi chetu cha leo na wazia swali imejibiwa vizuri sana, kila kitu kilikuwa wazi. Yani kitu nitakuomba tu subscribe kwenye channel yetu, usikose ku like, share na kupasha wengine kuhusu channel yetu na vitu ambavyo tunafanya. Na ukikuwa na maswali yako fulani ambayo unatamani tuwaulize watumishi wa Mungu, utuandikie kwenye wisevisiontv@gmail.com. Kwa sasa tunasema asante sana, bye.
Shalom.